Kwa kuitambua nafasi yetu katika maendeleo ya nchi hii na katika maendeleo ya uchumi na maeneo mbalimbali ya taifa la kwetu sisi kama Tanzania, mwaka 2009 tuliamua kuanzisha Shule Kuu ya Uchumi. Lengo lake miongoni mwa malengo mengi ni kuzalisha wataalamu kwenye masuala ya uchumi. Kwa hiyo ndio huo ni mchango wetu kwamba tukizalisha wahitimu wa kutosha waliobobea katika maeneo hayo watajaribu kuleta hamasa kwenye masuala ya uchumi kwa ujumla. Lakini Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pia, unajua chuo kikuu kama chuo kikuu kinafanya kazi kubwa tatu. Ziko nyingi lakini nizitaje tatu. Tunafundisha. Kwa tunafundisha watu aina nyingi, ndio hiyo ya kuanzisha kwa mfano shule yetu kuu ya uchumi. Tutapata wataalamu waliobobea katika masuala ya uchumi, na wao watatumika kwanza kama washauri kwa kushauri serikali njia bora ya kujikwamua katika masuala ya kiuchumi. Lakini swala lingine, ushiriki wetu kama chuo ni ukweli kwamba tunafanya tafiti. Tunafanya tafiti katika maeneo karibu yote ambayo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina wataalamu. Na hawa watafiti kwa sehemu kubwa wametoa mchango mkubwa katika kutafuta ufumbuzi wa matatizo yanayoikabili jamii ya Kitanzania. Pia chuo kinawekeza kwa mfano sasa hivi pesa zinaongezeka, lakini sasa hivi tuna zaidi ya bilioni 3 ambazo tunaziwekeza kwenye masuala ya utafiti. Kwa tunafanya tafiti katika maeneo mengi, kwa maana ya kwamba tunataka kuisaidia jamii iweze kutambua, yani kupata suluhisho ya zile changamoto ambazo jamii inakutana nazo. Kwa ndio nafasi yetu kama chuo, lakini pia tunatoa ushauri wa kitaalamu katika maswali mbalimbali upande wa serikali, mashirika, watu binafsi na watu mmoja mmoja ambao wanafikiri wanaweza kushauriwa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika maeneo ambayo wanafanya.